Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufundisha dua hii itakayokutatulia shida zako, itakayokutatulia haja zako, itakayokufanya uwe ni mtu ambaye unapata riski kwa wingi. Dua hii pia itakusaidia katika masala mazima ya kufungua riski zako. Insha Allah, twende sambamba na mimi ili upate faida hii insha Allah. Anasema ukitaka kukidhiwa shida zako na Allah subhanahu wa ta'ala, basi soma dua hii. Anasema yadhkuru ismuhu fi athnai duai, utalitaja jina lako wewe katikati ya hii dua. Yani utasoma hii dua, katikati ya hii dua utalitaja jina lako. Asema wayaqra'u mi'ata marra, kisha dua hii utaisoma mara 100 baina salatul magharibi wal fajri, baina swala magharibi na swala alfajiri. Yani kuanzia baada ya swala magharibi mpaka alfajiri, utaangalia wakati gani uliokuwa mzuri kwako wewe, utaisoma dua hii mara 100. Kwa hiyo unaweza ukasoma baada ya swala isha, unaweza ukaisoma baada ya swala magharibi, unaweza ukaisoma wakati wa usiku, lakini kuanzia magharibi mpaka alfajiri utasoma dua hii mara 100. Dua yenyewe inasema hivi: ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kisha utasoma Allahumma inni as'aluka su'alan khadi'an mutadhallilun khashi'an mutadharri'u an taqdi hajati min fulani. Hapa utalitaja jina lako. Narudia tena, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allahumma inni as'aluka su'alan khadi'an mutadhallilun khashi'an mutadharri'u an taqdi hajati min fulanin. Kama ni Isa utajitaja Isa, kama ni Haji utajitaja Haji. Hapa utataja jina lako, kisha utamalizia innaka ala kulli shay'in qadir, hakika yako wewe Allah kila kitu wewe ni muweza. Kwa utasoma dua hii mara 100 baada ya swala ya magharibi mpaka mwisho wake ni baada ya salatul fajr. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala watakufanya pesi. Inasema ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allahumma inni as'aluka su'alan khadi'an mutadhallilin khashi'an mutadarri'u an taqdi hajati min fulanin. Hapa utalitaja jina lako mara moja. Kila dua ukisoma mara moja unataja jina lako mara moja. Kwa hiyo mara 100 na jina lako utakuwa umejitaja mara 100. Asa, alafu nasema innaka ala kulli shay'in qadir. Dua hii utakapoisoma mara 100 kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukataja shida zako mwisho, Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki na shida zako zote Allah atazitatua kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.